Baba, mimi ndo yule kijana wako ambaye ulinilea katika misingi na maadili mazuri toka nikiwa mdogo. Baba, wewe kwangu ni shujaa namba moja, shujaa asiyekuwa na roho ya uoga. Yaani nakumbuka pale ambapo uliamua kuhatarisha maisha yako uliporudi usiku wa manane, lile buku ambalo uliweza kupanda boda, uliamua kusave ili kesho wanao litusaidie kununua mboga. Baba yangu, wewe ndiye kiongozi imara wa jeshi la familia yetu. Yaani maisha kama yangekuwa ni vita, mimi mwanao ningekupa cheo cha yule kamanda ambaye aliwaonyesha wengine njia za kupita, yule kamanda ambaye hakuogopa mishale, mikuki, mabomu wala maadui wenyewe, yule kamanda ambaye aliamua kujitoa mwanga kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Baba yangu wewe. Baba, upendo wako kwangu hauna mwisho. Yaani wewe ni kiongozi na mwalimu bora katika maisha yangu. Upendo wako haujawahi kuisha, si kama chakula. Maana chakula kitamu kitaliwa na kitasahaulika, vivyo hivyo hata kwa nguo nzuri itavaliwa na itachanika. Baba, ujue inawezekana kwa baba wengine kitu bora kwa watoto wao ni kuwanunulia toys, PlayStation games ama kuwapa pesa wakafanye shopping malls. Lakini kwako baba yangu kitu bora ilikuwa ni muda. Ndiyo baba, ulinipa muda. Nakumbuka ile siku naumwa niko hospitalini, baba uliamua kudanganya kazini ili tuje ushinde na mimi. Yaani wakati mwingine uliamua kukaa na mimi siku nzima ili tu unieleze nini maana halisi ya maisha. Nakupenda sana baba yangu. Unajua muda mwingine baba, nikikaa kuangalia angani na waona ndege wanazo mbawa, nikiangalia baharini samaki wanayo mikia, lakini hapa duniani mimi ninaye wewe baba. Respect father, nakupenda sana baba yangu, nakupenda sana baba, nakupenda sana baba yangu, napenda sana baba, nakupenda sana baba, nakupenda sana baba, nakupenda sana.